Vipi mama?
Kichwa kinauma sana. Kichwa kinaniuma sana Mei.
Pole mama, utapona. Pole mama, utapona.
Kichwa.
Pole mama, utapona. Utapona mama.
Kinanibana. Naumwa.
Pole mama, utapona.
Naumwa Mei.
Utapona mama.
Kifua kinanibana sana.
Mama, utapona.
Hebu nibane hapo.
Mama.
Mama, shikamoo.
Naumwa Mei.
Pole mama. Pole mama.
Shikamoo mama.
Umefuata nini kwanza? Umefuata nini Madenge? Madenge umefuata nini hapa? Madenge nasema utoke. Madenge nasema uondoke. Mtoto mbaya sana wewe. Ondoke. Ondoke Madenge.
Lakini mama.
Lakini nini? Lakini nini? Hakuna cha lakini Madenge. Tena nasema sina radhi na wewe Madenge. Hata nikifa sina radhi na wewe kuanzia leo sio mwanangu.
Mama.
Sina radhi na wewe Madenge.
Mama.
Sio mwanangu. Sio mwanangu Madenge. Mimi nasema.
Mimi mwanao lakini mbona sema maneno hayo?
Tena uondoke nisije nikafa na roho yako ngumu Madenge. Tena uondoke nikafa kwa kuona uso wako mbaya kama mtoto na sura mbaya kama nini. Una roho ngumu sana wewe mtoto. Wewe sio mwanangu, yaani sina radhi na wewe Madenge.
Lako hilo kaka.
Nanda me, umefanya nini mama kumwambia kaka Madenge maneno kama hayo?
Oh.
Hebu nitokee na kwani nimemtuma kaka kufanya ujinga wake?
Na
Mimi nani mjinga? Nani mjinga mimi? Mimi ni mjinga. Mama ni mjinga, mimi mjinga mimi.
we Madenge, usisubutu kumpigia huyu mwanangu. Hata nikifa usimguse huyu. Hata nikifa usimguse huyu. Na ukimgusa kitakachokutokea mbele yako utajuta. Ukimgusa huyu hata nikifa kitakachokutokea utakiona mbele yako. Na nikifa usishike jeneza langu Madenge.
Mtoto usinitizame mimi.
Basi mama. Mama! Mama! Mama!
Hebu.
Mama!
Maisha ni kweli. Haijalishi fukara au tajiri, mcha Mungu au kafiri, mgonjwa au mzima. Lakini kwa sababu unaishi, basi hayo ndio maisha. Baraka na msingi mzuri wa maisha hutoka kwa wazazi wote wawili, yani baba na mama. Maisha yangu mimi kwa kiasi kikubwa yameathirika na kauli mbaya juu yangu kutoka kwa mama yangu. Ndiyo, kwa Kwa nini nasema mama? Kwa sababu baba yangu alikuwa ananipenda sana sana sana, mpaka familia nzima ilikuwa inachukia. Nakumbuka siku moja baba alituita mimi na shangazi Kijole kuzungumzia swala muhimu sana katika maisha yetu.
Kaka, nani amekushauri ushauri wa kipumbavu kakaangu?
Hapo niligundua kitu. Ndio, niligundua kitu.
Kweli dadangu unanitusi tena mbele ya mwanangu wewe. Sasa sikia, kwa taarifa yako, pesa ya kwangu mimi mwenyewe nimefanya kazi, nimeumia mimi mwenyewe ndani ya miaka 35. Ninafanya nilichokipanga mimi. Nimeshapanga nijenge nyumba, sitofanya biashara kamwe.
Hapana kakaangu, sikutukani, ila ninavyokufahamu kwa akili zako kaka, hela kustaafu ela kustaafu ujenge nyumba badala ya kufanya biashara kaka.
Lakini shangazi.
Biashara kaka. Kimya.
Kimya na wewe. Ye, kwa nini usimwache aseme? Kwa nini usimwache aseme? Sema nitusi, mwache aseme. Sasa nimesema hivi, pesa yangu nimeshapanga, nitajenga jumba ili nikipa leo, kesho, kesho kutwa, hilo jumba linabaki kwa ajili ya familia yangu. Nalinga.
Ha? Baba. Sasa nyumba itakuwa ya familia au ya kwetu sisi baba?
Itakuwa ya familia. Mwenyewe si nimekufa, itakuwa ya familia.
Kaka, hivi umeniita nikushauri au nikejeli kaka?
Kimya wewe. Sikukuita mimi unishauri. Nimekuita usikilize mtazamo wa pesa yangu ya mafao. Unaniambia eti fanye biashara, fanye biashara, pesa ya kwako. Sikia Kijole. Sikia Kijole. Hata siku moja katika dunia hii hakuna mtoto wa kike atakayemshauri mtoto wa kiume kamwe.
Sasa naongea kama mimi shangazi na mimi dada yako, tuone kama utajenga.
Ha?
Na nitajenga, nitajenga.
Ha?
We nani? Sema mwana, haki ya mama yangu mwanamke nitajenga. Analingia, umemwona shangazi yako?
Namuona.
Analingia uchawi. Yes, mchawi, nione akaloge mama yake.
Baba, baba.
Nitajenga.
Lakini shangazi baba.
Anitishe mimi? Anitishe mimi? Wewe anitishe mimi? Mbwa wewe.
Baba.
Anitishe mimi? Pesa kazi nimefanya mimi. Anitishe mimi mbwa huyu? Kama analingia huo uchawi wake aende, akaloge wanawe, sio mimi. Jinga mkubwa.
Baba.
Unajua shangazi yako ana hila. Anacholingia uchawi. Walitaka nifanye biashara, alafu pesa zishe wanicheke. Sasa nitakaposimamisha jengo, ni macho hao. Cheza na mimi mbwa hao.
Haya baba.
Hao nitishe mimi mtoto wa kike. Wewe nani? Ende huko. Kwanza si lazima kuwa na dada.
Unamfahamu shangazi Kijole lakini? Haya.
Wasikutishe. Mbavu wakubwa. Unishauri mimi? Pesa yangu mimi eti fanyie biashara kaka. Nenda kwa mumeo akakupe pesa ufanyie biashara. Mimi mumeo.
Shangazi alionyesha wazi kuwa na chuki na mimi. Sawa, nilikuwa najua siku nyingi kuwa shangazi hanipendi. Shangazi ana roho mbaya. Lakini sikuwa najua kuwa siku moja angefikia hatua hii, hatua mbaya sana katika maisha.
Haiyewe mama we, noliraniriye kanye. Koba mamkome miyage mwe. Koba mamkome miyage ye, noliraniriye kanye. He, kondondo kuna chinu mwe. Noliraniriye kanye, koba mamkome miyage. Lolo dinolirane, nolongane, nolonganiriye kanolirane. Koba mamkome miyage mwe, kondondo kuna chinu mwe. Haiyewe noliraniriye kanye. Noliranirie.
Mtaalamu.
Haiyewe noliraniriye kawe.
Mtaalamu.
Haiyewe noliraniriye kawe. Ha, koba mamkome miyage mwe. Koba mamkome miyage mwe. Noliraniriye kamwe. Noliraniriye kamwe. Haiyewe noliraniriye kamwe. Nolirani nolongana wewe. Noliraniriye kamie. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante mtaalamu.
Karibu, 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 karibu.
Mtaalamu, nimekuja na shida.
Na kakaangu amepata hela za mafao, nia yake kubwa kakaangu ajenge. Ila mimi sitaki kakangu ajenge. Kutokana watoto wake hawataki hata kuniona. Nadhani wakijenga hata sijui itakuwaje. Mtaalamu, naomba msaada wako.
Mzazi wako akijenga atakusumbua.
Yaani vibaya sana.
Sawa.
Ndio.
Sasa hapa umefika.
Ndio.
Huu ni mzimu wa Kiluguru.
Ndio.
Wasambaa wote mtafika. Nitakusaidia usipate shida. Shika. Haye mama we. Haye mama we. Noliranilie kamwe. Noba mzimu ulikwani mwe. Haye. Hey, ulawakolelo mzimu wa ndondo ulawile. Ulawakolelo. Hey. Hey, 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 hey. Nimekuja. Nimekuja. Nimekuelewa. Nimekuja na nimekuelewa. Yale maelezo yako utaongea taratibu. Ongea humu. Ongea humu. Hacha mchezo, hacha masiara.
Simba.
Watakuona zaidi ya simba, watakuona zaidi ya tembo. Maliza humo. Yani hata kuku ukitaka kuogope watakuogopa. Sema humo. Unasemaje?
Tayari.
Umemaliza?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Ukikosea tu umekwenda.
Hapana.
Asante sana. Segamba segamba mwana marosa mizimu ikagone. Ikagone ukae kose matombo. Ikagone kose ukae mkuyuni. Ikagone nyachiro. Kina mwana rugambo. Kina mwana rugambo wote mkagone. Mleke, mleke mwana yuno atende goya goya. Hey. Pia.
Tokea hapo nilitokea kumchukia sana shangazi Kijoli, kwani yeye alikuwa ni sumu katika maisha yangu, shetani katika ibada yangu. Hata baba wakati anaumwa aliwahi kuniambia neno kuhusu shangazi Kijoli. Ndiyo, neno.
Baba, basi
Naam. Naam.
kuna jambo nataka nikueleze.
Ndio.
Hii ni siri, sijawahi kukueleza. Ni jambo anaijua mama yako tu marehemu.
Nini baba?
Nina mlinzi wangu anaonilinda usiku na mchana, ninapotembea, ninaposhinda, ninapokaa, ninapolala. Hapo ndani nina kibunduki changu,
Nasema nini?
nina kibastola changu kiko chini ya mto. Na ninapotembea inakuwa kiunoni. Lakini ya Mungu ni mengi, huwezi jua mapenzi yake. Siku yoyote linapotokea la kutokea, hiyo bunduki rudishe polisi, na ukihitaji kuimiliki tena wewe, basi makaratasi yake yako kwenye kituo cha kitanda.
Mm. Ndio. Sawa baba. Sasa sitabidi mambo kama haya baba. Binadamu kuumwa baba ni jambo la kawaida. Eh? Eh? Baba.
Oh,
Au twende nje hapa.
hapana.
Eh. Baba. Baba. Shangazi anakuja.
Kijari.
Nani shangazi wa korogo.
Kinyamba. Kinyamba. Karibu dadangu.
Shikamoo kaka. Pole.
Dadangu unanipenda kweli, unataka kuwa huko. Huyo Kijari yuko hapa ameshindwa kuniona mwezi wa tatu.
Atakuja kaka, useme hivyo, atakuja.
Nakuja lini?
Baba
Hanitaki mimi.
Baba Sangia ana kazi nyingi shangazi. Baba. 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 Shangazi
Nini tena?
Najua sina maisha.
Kaka, useme hivyo, unanitia uchungu.
Sina maisha.
Sema hivyo baba.
Hapana, sina maisha. Hata naondoka.
Useme hivyo kakaangu.
Dada naondoka. Malenge.
Useme hivyo.
Nisikize baba.
Nakusikiza.
Takufa mimi.
Hapana.
Chunga mali zako.
Sawa.
Chunga vitu vyako.
Sawa baba.
Mwangalie shangazi Kijoli.
Ndio.
Kijoli ana tamaa ya mali. Kijoli hafai. Kijoli.
Baba.
Kaka, hajaacha tabia zake vipi? Kwani ana roho mbaya kiasi hiki kweli?
Baba, baba. Baba. Baba.
Kaka usilie kaka.
Baba, unalia nini sasa tena? Eh?
Kaka usilie, unatutia uchungu.
Unalia nini tena baba? Usilie baba. Baba, unalia nini sasa? Eh? Usilie.
Usilie kaka.
Baba, usilie. Maskini. Kumbe baba alijua kila kitu kuhusu shangazi Kijoli. Ama kweli utu uzima dawa. Baba aliaga dunia. Roho iliniuma sana nguzo yangu kudondoka. Lakini cha kushangaza, wapo waliokuwa na uchungu na kifo cha baba zaidi yangu mimi. Eti akiwemo shangazi Kijoli. Ah, unafiki huu.
Toka baba anauma, hata ungeenda kumsalimia sasa hivi amekufa. Baba, kaka, usitupigie kelele.
Kana nani mimi jamani?
Mnafiki mkubwa wewe.
Usiwe na maneno mazito kiasi hicho. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi jamani?
Basi dada, basi jamani.
Kaka umeniacha kaka, nitabaki na nani? Umenivua nguo kaka. Nitamlilia nani shida kaka?
Wewe mtoto, mbona unaongea maneno mazito hivyo?
Kaka umenivua nguo kaka.
Nilijua ni ule usemi wa Kiswahili unaosema kuwa shetani akizeeka huwa malaika. Lakini nilijiuliza, je, malaika akizeeka huwa nani? Nikakosa jibu. Au ndio kinyume chake? La hasha. Ule ulikuwa ni unafiki wa shangazi Kijoli. Na kwa kuwa mnafiki hajifichi, shangazi alidhihirisha ubaya wake ilipotimu 40 ya baba.
Nashukuru tumefika kwa mwafaka kwa muda tuliojipangia kukutana, na hapa hakuna swala jingine la kuzungumzia ila ni kuhusu mali za marehemu ambaye ni babake Madenge. Marehemu aliacha nyumba na watoto watatu.
Hivyo basi nyumba itakuwa chini ya watoto wa marehemu wakiongozwa na kaka yao ambaye ni Madenge. Kuna mwenye hoja zaidi ya hili hapa au kuna aliyeachiwa usia na marehemu? Basi tunakaribisha. Ndio leo.
Ndiyo. Marehemu kakaangu Mzee Maneno aliandika usia, ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya nimefika nao hapa hilo usia.
Hapana, haiwezekani.
Dada, kakaangu amesoma, hawezi kuandika usia namna hii. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Sasa nikueleze kwa kifupi. Huo ndio usia alioandika marehemu kaka. Sawa?
Sikiliza nikwambie, kaka ameumwa hapa. Hata siku moja hujaacha unyayo wako, hata siku moja. Eh? Mpaka kaka amefariki. Leo unasimama mbele ya mzee eti una usi gani hapa wewe?
Ha, wachekesha kweli. Huo na umbea wako kutoka na ukorogo na unafiki wako ujidai kwamba kakangu aliumwa.
Unafiki, wewe
Hiyo ndo, yani hiyo ndo haki yangu mimi hapa kijoni.
haki yako, unajua haki yako wewe.
Ndio.
Umekaa mbele ya wazee kusema eti mirathi.
Ndio.
Una mirathi wewe?
Ndio najua hiyo ndo haki yangu na kakangu ndo ameniandikia mirathi.
Kangu ameacha watoto hao watatu. Na wanaweza kusimamia swala hili wenyewe. Mimi kama mama yao mdogo nitasimamia swala hili mpaka ninafikisha sehemu husika.
Sasa kwa kifupi, wewe simama nao, wewe simama nao, nakwambia wewe simama nao bega kwa bega.
Una lolote wewe, una lolote. Niachie kelele zako, niachie kelele zako.
Kwa kifupi ninachokwambia, sikiliza, kwa kifupi ninachokwambia mimi, usia bora nao mimi shangazi, nitaenda mbele ya sheria.
Una roho mbaya wewe. Una roho mganga sugu wewe. Una mbele ya sheria, una nyumba wewe hapa.
Tokea kipenzi changu baba yangu afariki, nilibaki mnyonge sana. Mpaka siku moja niliposikia ujumbe mzuri kutoka katika wimbo wa mwanamuziki mashuhuri Tanzania 20%. Hapo ndipo mapenzi yangu yalipoegemea kwa mwanamuziki huyo, kwani niligundua tungo zake zinagusa maisha yangu moja kwa moja. Kwa kawaida njia ya chooni haioti nyasi, na asiyejua choo basi hajui kula. Mapenzi yangu haya juu ya mwanamuziki huyu yalichukuliwa tofauti na wanakijiji wenzangu wa kijiji ninachoishi cha Magamba kilichopo Lushoto. Wapo niliwafurahisha, wapo niliwakasirisha, na wapo niliwahuzunisha, lakini yote haya ni maisha. Makweli maisha ni kuishi.
Vipi wewe? Unataka kujenga gorofa nini?
Vipi?
Unataka kujenga gorofa? Tunakuona katika dimbwi kubwa sana la mawazo kakaangu. Ah, ndio za show za twende tukatubane bane nini kwenye nyanya, vitunguu, pilipili hoho hapa, ngogwe, upate kiingilio.
Yaani wewe hivi show za 20 eti mimi nikubane kwenye ngogwe sijui vitunguu nini? Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako 20 hata afanye show mwaka mzima. Hela yake ninayo nyumbani kwenye draw.
Leo umenikomesha. Twende tufanye show mwaka mzima. Hela yake inapumua kwenye draw. Lakini za kusomesha daga zako.
Mamtu. Mamtu. Haya nakuhusu. Haya nakuhusu. Haya nakuhusu.
Haya ndio kesi nishakwambia.
Hebu bwana, naona umeelewa umekuja maneno mengi, maneno mengi. Wewe ukija hivyo najua unataka kukopa hapa leo.
Lini nilikukopa? Lini nilikukopa?
Haya, niambie unataka nini?
Nataka nyanya, ngogwe, pilipili hoho.
Nyanya hapo 200. Hapa 300. 500 hapo pilipili hoho.
Nini? Wewe si una wazimu wewe. Pilipili hoho bei gani?
500.
500 pilipili hoho. Nataka pilipili hoho za 100. Vitunguu vya 100, ngogwe za 100, nyanya za 100 baba upo.
Sasa ngoja, hiyo bei unajipangia wewe. Bei unajipangia mwenyewe.
Kwa siku za shilingi ngapi? Siku zote za shilingi ngapi?
Unajipangia mwenyewe.
Siku zote za shilingi ngapi? Wewe vipi?
Jamani. Yaani wateja kama nyinyi watatu tu, watatu nyinyi mnanifilisi. Mimi nitafunga genge ili kwa ajili yenu nyinyi.
Eti wakufilisi. Usije ujifilisi mimi tukufilisi sisi. Uliweka nini hapa?
Hebu bana. Hebu mamtu naona una lako, una lako. Hebu.
Nangu lipi?
Haya wewe, hebu niambie nikupe ngapi?
Pilipili hoho moja, nyanya za 100, vitunguu vya 100, ngogwe za 100.
Pilipili hoho moja.
Shilingi 50 tu.
Nyanya
Za 100. Za 100 ni mbili.
mbili.
Usinitanie.
Hebu.
Hey. Mungu wa maneno.
Haya.
Kapo ile hapa bado ngogwe hapa. Na vitunguu.
Ngogo ngapi?
Ngogwe za 100, kwani ngogwe za 100 ni ngapi? Wanauliza maswali tena. Kwa vipi?
Nini tena?
Bado vitunguu. Ngapi sio hela?
Yaani leo mamtu leo. Hiyo hapo. Hela yangu. Hela yangu.
Nakwambia sikupi. Nikwambia sikupi.
Hela yangu.
Nimekwambia sikupi.
Nipe sasa.
Nakupe ndio, kwani nimekuja kukopa?
Nipe sasa.
Oh, vipi? Ngeche nchi zangu.
Bado 100 hapa, sina pesa.
Wewe usinitanie vitu vya 600 bado 100.
Bado 100 hapa. Wewe hapo sina pesa.
Hapo bado 600, vitu vya 400 bado 100. Rudisha vitu vyako wa vipi? Sichanganye mimi ngeni pesa yangu.
Ah, hebu tuma nani baadaye bwana, mimi sina nani hapa.
Ndio nakwambia namtuma mtoto sasa hivi. Na ufunge genge ukatafute chenchi upo.
Mbona hela haya haya. Naona unanipoteza hisia zangu tu hapo, nenda.
Nakupoteza hisia gani? Una hisia gani wewe?
Nenda basi. Ah.
Oh.
Baba, nimekukumbuka sana baba yangu. Najua ungekuwepo, tungesoma, tungekula vizuri na tungekuwa na furaha maishani. Leo hii tumekuwa kama vifaranga vya kuku vilivyokosa mama.
Tumekuwa kama swala katikati ya kundi la simba.
Hivi, Dame, nikuulize swali moja.
Niulize tu mdogo wangu.
Unalia nini?
Nakumbuka wazazi wetu.
Watarudi?
Najua hawezi kurudi, ila hivi ya Madenge anavyofanya unaona ni sawa.
Najua sio sawa. Sasa wewe baada ya kukaa tumsisitize kama Denge twende shule unakaa unalia. Sasa mimi kule niende peke yangu. Sasa mimi ndani unalia kitu cha maana, kumbe unalia ujinga. Sasa baada ya kukaa twende kule kwa kaka Madenge tumsisitize twende shule unakaa unalia. Sasa mimi kule niende peke yangu. Wakati mimi nakutegemea dadangu, afu na wewe tena unaniangusha unakaa unalia. Ah, nimekumbuka kitu kimoja. Kumbe ndio maana wanawake tunaonelewa. Sasa hivyo hivi mjinga. Mimi leo sikubali. Yaani leo hapa ndani patachimbika. Hadi kama Denge tu akitoka kwa gengeni kwake na maanisha hadi leo niende shule. Tuonekane ujinga. Unaleta bila ujinga.
Cleo. Habari yako? Safi, mambo. Samani. Hivi Cleo. Vipi kuhusu masuala tuliyoongea mimi na wewe?
Maongezi gani tena?
Cleo. Naomba fikirie mara mbili.
Tashi. Kwani hujui kuwa mimi nipo na Madenge?
Madenge. Hivi Madenge ana nini? Ushakukaa na mume wako akakwambia wewe Madenge wako kwamba hata lile genge mtaji nimetoa mimi mfukoni?
Najua kila kitu.
Nimemwezesha mimi.
Najua kila kitu Tashi.
Nahitaji kukupa maisha mazuri zaidi ya Madenge.
Sihitaji. Wewe ulimpa mtaji ndio shilingi 15,000 yako, lakini akili ya kuendesha lile genge nikatoa yeye.
Tuachane nayo. Nahitaji kubadilisha maisha, uwe na maisha mazuri na uwe na kikubwa zaidi ya Madenge.
Tashi, mimi nimekwambia sihitaji msaada kutoka kwako.
Ni kitu gani nikufanyie?
Nikikwambia utakubali?
Nipo kwa ajili yako na ndio maana nipo hapa.
Sasa naomba nisaidie hivi. Kitu hiki Naomba niache niishi na Madenge.
kimoja. Cleo. Sikiliza kwanza Cleo.
Usio na wasiwasi.
Shangazi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Wala usio na wasiwasi.
Shangazi, habari?
Nzuri, usio na wasiwasi kabisa. Tuko pamoja. Acha kuwa mjinga wewe.
Shangazi.
Mwanamume ndo huyu pedeshewa hapa nani? Magamba.
Ngoja mimi nitangulie.
Cleo.
Utakuwa kisungura tope mpaka lini mtoto eh?
Ngoja mimi niende.
Cleo.
Wewe Cleo, hebu njoo bwana, mbona unaondoka? Vipi wewe? Ndio shauri yako, utabaki hivyo hivyo kama kisungura tope. Madenge ni mwanamume gani wewe? Hebu njoo uongee huku. Mtoto anachezea bahati yule. Ha?
Unajua nini shangazi?
Huyu vipi?
Unajua nini?
Hujamweleza?
Nimeongea naye sana lakini kumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna alfa isiyokuwa na omega. Kitaeleweka, ila chumvi zako zinatakiwa.
Usijali, tuko pamoja. Yaani tuko pamoja kabisa.
Au sio?
Poa.
Okay, bye.
Haya.
Bye.
Kumbe sisi tukaongea. Tunaongea kumbe tuongea peke yetu hapa. Kumbe ile ndio akakajua kako kamkulima ndo kanako kupa jeuri. Ndio kinachokufanya sisi tusiende shule. Ndio kana kuzuza akili yako wewe.
Hivi wewe mtoto ni kituko au ni kitu gani?
Unaniona? Jaze katika akili yako.
Hivi kaka, tulishasema sisi angalau twende shule. Mbona hutaki kutuelewa kuhusu swala la shule?
Nimeshaongea swala lenu la shule mara ngapi hapa? Sina uwezo huo, sina.
Kaka, lakini tulishasema hivi vyumba vilivyobaki ambavyo havina watu tuvipangishe ili tupate ada twende shule.
Kumbe uwezo wa muda kusikiliza hiyo redio unao, ila muda wa kututafutia pesa twende shule hauna.
Hivi una akili? Wewe una akili wewe? Una akili wewe? Yaani tupangishe nyumba wenyewe uende shule.
Ndio.
Wewe una akili kweli, wewe una akili wewe?
Ah, hajui uchungu wa elimu. Yeye mwenyewe kaisha darasa la nne. Naona mimi nikiongea mimi sijui mimi ndo mdogo, sijui sisi mimi. Hebu ongea wewe dadangu.
Sio hivyo tena.
Sikiliza mimi. Mimi swala la kupangisha nyumba nimekubaliana na nyinyi kabisa kwamba nyumba tupangishe. Lakini tunapangisha nyumba ili nyinyi niwape mitaji nyinyi mwanzishe biashara. Basi.
Ha, kaka.
Mwanzishe biashara.
Hivi kaka, kama kule wazazi wetu wangekuwepo ungetufanyia hivi, mbona unatunyanyasa lakini?
Tuna cha mtema. Kauze mama miogo, ila mimi siuzi miogo wala vitumbua wala maandazi.
Sasa mimi nilichoamua mimi ni kwamba nyumba tunapangisha, hela itakayopatikana wewe angalau pale mbele pale, sawa? Unaweka miogo, unakaanga miogo.
Kaka.
Sasa ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Mimi ndio nimeamua hivyo. Tena wewe miogo utakaanga pale mbele, alafu tunamwangalia hata vitumbua.
Najua inakaangwa, je, miogo inatengenezwaje?
Ha! Mimi siuzi vitumbua. Mimi humu ndani kunachimbika, ila mimi siuzi vitumbua, nataka niende shule.
Hautajua pa kwenda sasa.
Tutaona sasa.
Hiyo sio haki, hivyo unatunyanyasa.
Tutaona sasa, yaani mimi humu ndani humu patachimbika humu ndani. Na wewe weka hivyo hivyo tu. Yaani huyu kaka leo lazima kieleweke. Mimi bila leo kwenda shule naweza ubao wenzako wafanye mtihani.
Basi haina noma. Yaani hapa kwako.
Poa poa.
Yaani wala ukitaka kushiba nini haina shida.
Haya, usijali.
Hapa ndo kwangu. Wewe ukitaka chips wewe kama kawaida. Alafu sikilizeni. Kuna kitu kimoja hiki kinaniuma sana. Hichi kitu mimi kinanichanganya sana wenzangu. Tunakaza kuibiwa ibiwa tu. Unajua ni wizi mtupu katika serikali. Ni wizi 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 mtupu. Kila mtu mara anaiba, mara leo Richmond, mara leo Epa, mara Dowans. Yaani serikali hii viongozi wamekaza kuiba iba tu. Wizi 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 mtupu. Yaani inachosha.
Bwana Moja, katika siku umeongea mada ya maana hapa kijiweni. Leo umeongea mada ya maana sana.
Umekubali?
Nimeipenda. Sio kwamba haya mambo hayapo. Haya mambo yapo. Ila si kwa wote.
Mwalimu Ligo, mimi nakataa usemi wako. Kwa sababu gani? Kuna viongozi wako serikalini wamejibweteka tu na vitambi vyao. Ni sawa sawa na samaki mmoja kwenye tenga, tenga zima limeoza.
Tenga zima limeoza, tupa. Ndio uongozi vunja, eka uongozi mpya.
Napinga usemi wenu.
Uongozi unatuburuza.
Napinga usemi wenu jamani. Nisikilizeni. Mimi ni mwalimu. Nisikilizeni vizuri sana.
Tena kusikia.
Samaki moja akioza ni wote watanuka. Unamtoa yule mmoja, unamweka pembeni, wanaobaki unasafisha, unaendelea kuwatumia.
Ngoja sije kwa
Kweli. Na ndivyo ilivyo serikali yetu ya nchi hii. Kweli. Anapoharibu mmoja wanamweka pembeni, anaobaki ni viongozi wetu wanaendelea kutuongoza.
Sawa. Sawa.
Au unasemaje bwana?
Mwalimu, sikilizeni niwaambie. Sasa kama nyinyi mnasema hivyo, kwa nini viongozi ambao wako kwenye ngazi za juu anapofanya kosa hawajibishwi kupelekwa katika sheria?
Wapi?
Anashushwa tu katika level fulani, anashushwa tu sehemu fulani, anashushwa chini. Lakini mtu kaiba kuku tu, saizi ana miaka 8 gerezani. Hivi ni
Tena hapo hapo hapo. Watu wanaiba wanaachwa tu serikalini, wanaachwa.
Mojo, sikia nikwambie. Wewe yani umeshindwa kumuelewa jamaa, lakini unabisha tu.
Sasa umesema kuna viongozi sio wamewekwa pembeni. Ni nani mpaka leo amewajibishwa? Nani mwalimu tuambie? Nani amewajibishwa?
Nyie hamsomi magazeti kumfanyika.
Mambo vipi sasa?
Safi vipi?
Namna gani?
Ah, poa, niambie.
Vipi?
Swali Madenge.
Safi namna gani?
Asa.
Swali karibu.
Mambo.
Asa.
Fresh. Tena hapo hapo umeona?
Kwema bwana.
Hao waliowajibishwa mpaka leo hii wako wapi?
Hatunani.
Nchi ina mafuta hii.
Sasa
Kama nchi ina mafuta watu wanachonga mapipa hapa tap. Wanakwenda Ulaya. Sisi huku tunaishi kutaabika tu.
nataka nikuhakikishie Mojo, serikali ya nchi hii iko makini sana, haswa kiongozi wake.
Mwambie.
Katika nchi za Kiafrika, nchi hii ni ya kwanza inaongoza. Ni nchi ngapi ambazo mauchaguzi yakifanyika watu wanavunjika miguu kwenye manchi ya wenzetu wanakufa, sijui vibudu vinaenda pia wapi huko.
Huyu mwalimu anaongea nini?
Lakini ni mtu gani wa nchi hii aliyepata tabu hata kwenye uchaguzi?
Madenge sio unamuelewa. Ngoja. Madenge unamuelewa huyu?
Amani! Nyinyi vijana wa sasa hivi acheni mambo ya kuzungumza hovyo.
Ngoja nigeuze chips zangu.
Wajua bwana.
Sikia, ngoja ngoja.
Ngoja nageuza tu.
Wewe mwalimu bwana, mimi nimesikiliza dakika hizi.
Kidogo tu hapa, lakini unachoongea kiko sahihi.
Sawa.
Lakini anachoongea Moju sasa ndio sahihi zaidi sasa.
Umesikia hiyo? Hapo hapo.
Yeah, hapo umeongea.
Ndio sahihi zaidi.
Hapo hapo.
Mojucho.
Hapo sawa.
Hapo hapo. Hili kitu kinauma.
Sasa lakini Moju, hivi wewe ukiongea hapa hapa kijiweni, si ndio?
Ndio.
Hivi nani anakusikia?
Huyu mwalimu ndo tutakomaa naye mpaka kelele.
Mwalimu
Kuna watu wakiongea wanasikika nchi hii, sio nyinyi.
Nani sasa zungumze wana Madenge nani?
Hata unauliza waulize hawa, sio wewe. Kila siku niko na wewe bwana. Twende kasema nini kuhusu hilo jambo?
Rudi mwanangu, rudi mwanangu, chips kidogo pale.
Mimi simjui.
20% tumjue wewe? Simjui. Kwa unavyoona mimi kila siku niko na hili unaona sawa tu.
Ndio 20 nani?
Na maana 20 amezungumzia swala hili.
Wewe si mkulima.
20 amezungumzia hili swala la sisi kupata shida wananchi tunapata shida.
Na wakati nakuja huko mimi nasikiliza so ila sasa nimekutana nyinyi hicho hicho kitu, ngoja niwape kitu nawafungulie.
Inatosha.
Hawa ndio watu wakizungumza wanaweza kusikika na kauli zao kamwe hazipindi.
Bwana Madenge nabii huyu.
Amekubali.
Kama nabii.
Amekubali. Kakubali.
Bwana Kuna swala moja huyo 20 Rais alizungumzia.
Madenge.
Nini hilo?
Ile viongozi wamejieleza kuhusu serikalini na vitambi vyao, si wananchi huku tunataabika.
Ehe.
Hebu tulia wewe Mchaga kwanza wewe sijui mtu Mchaga wa wapi wewe.
Sijalisikia hilo.
Sijui hata unaongea nini wewe.
Kama kaambia tupe basi.
Hebu toka zako. Kwa taarifa yako huyu hata matatizo ya chumbani kwako kazungumzia akosi.
Kweli.
Huyu kitu gani huyu?
Wewe mwekee ile sehemu. Kama sehemu ile ipo mwekee.
Nafikiri wewe uje sana kufundisha Sio ufundishe wewe tena.
Kamadenge, usiondoke bwana tafadhali bwana.
Tuachie hilo jiwe.
Lete mada bwana, wewe kikombe umenigea kikombe kidogo, lete lita.
Wewe shemeji yako kule nimemwacha gengeni peke yake afa anataka atoke. Alafu mimi nikae hapa maskani unanipa nini?
Sikiliza sasa Madenge.
Inauma.
Ukapata nani tepu hiyo jamaa?
Inauma. Ukifikiria.
Moju, Moju, rekebisha basi.
Subiri bwana. Ngoja kwanza mwalimu leo nadhani ushaelewa.
Bana mimi nimeshaelewa. Nimeelewa vizuri. Sasa nataka kuondoka kwa sababu nina kipindi shuleni. Sasa chips niletee na niwekee yai mbili, mishikaki mitatu.
Chips zako.
Mara moja kausha eh?
Hapo nimekuelewa mwalimu, nadhani somo leo umepata leo.
Kausha. Haya kausha. Ah, wewe kausha kausha.
Tunaibiwa bwana namna hii. Kwenda kwa uongozi.
Haya haya. Haya.
Viongozi wale watakao kama wale.
Haya, usiniletee soda, uniletee maji kubwa.
20.
Maji kubwa eh.
Nikisema nipo utumwani, hapana, nitakuwa nakosea. Kwani hii ni hiari yangu kuishi maisha haya. Najua hiari si utumwa. Nilikosa nini kwetu? Nilikosa nini kwa mama yangu? Kwa nini nikamfuata Madenge? Maswali yote haya jibu lake ni mapenzi. Mapenzi ni hiari, si utumwa, na ndiyo yananifanya hivi.
Hata maziwa yenyewe yatoke.
Nimeyakubali kwa kuwa tumetoka mbali.
Huyu ng'ombe sijui yashibi. Maziwa hata yatoke. Bana wewe acha fujo. Yaani hizi kazi za leo, zilivyo nyingi. Afu mwanangu kakaa tu ndani huko. Cleo! Cleo! Njoo mara moja. Cleo! Cleo! Sasa mwanangu hufiki? Tangu saa hizo nakuja nakuja. Umepanda konokono wewe? Cleo! Nakuja gani? Yaani wewe tangu saa zote mimi nakuita wewe huitika, nakuja nakuja. Unakuja wapi usiotokea? Eh? Unakuja kitu gani? Tangu saa hizo mimi nakuita ufiki.
Unakuja unakujaje? Tangu sasa hivi unakuita utokee kwa nini hakuna? Wewe una tabia gani? Una tabia gani tangu asubuhi wewe albamu na wewe?
Mama jamani.
Utakuwa mwanamke namna gani? Sipendi tabia zako.
Nakuja.
Tabia zako. Wewe una tabia gani wewe? Wewe una tabia gani?
Mama, si nimekuambia nakuja lakini
Nakuuliza una tabia gani? Eh? Mimi ndio ninavyokufundisha hivi. Una tabia za ajabu, sipendi, sipendi, sipendi. Eh? Kwa nini uko hivi? Kwa nini uko hivi? Kwa nini uko hivi?
jamani.
Nakuuliza, una tabia gani? Una tabia gani wewe? Maana wewe unakuwa huelewi.
Nimesema nakuja.
Kwa nini uko hivi? Kwa nini uko hivi? Utakuwa mwanamke namna gani? Hiyo baadaye ya saa ngapi? Saa hizi unataka upike. Utapikia kwenye vyombo vipi? Vyombo vichafu? Eh?
Mama, unaona unanifanyia? Mama, bwana ulivyonivimbisha.
Ona. Nakufanyaje? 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 Nakufanyia nini?
Mama, unanitesa.
Mimi nakufanyia nini? Mimi nakutesa wewe. Mimi nakutesa. Mimi nakutesa.
Mama, baba angekuwepo ungenifanyia hivi.
Mimi mama yako nakutesa. Angekuweko babako angefanyaje? We, acha maneno yako ya ajabu.
Mama, hivi.
Sikupendi ningekuzaa wewe mwanangu, mbona unaongea vitu vya ajabu? Ningekulea mpaka hapo ulipo. Baba yako tangu amefariki ni muda gani?
Mama.
Unaongea nini?
Mama, kwani una watoto wangapi?
Na wewe mmoja.
Sasa mbona unanifanyia hivi mama?
Sasa unalia nini? Unalia nini?
Ona, ona mkono wangu ulivyovimba.
Sasa unalia nini mwanangu? Mimi nilikuwa nakuelekeza. Unalia nini? Yaani kukuchapa kidogo tu ndio unapiga makelele mpaka majirani wasikie. Mimi nakuelekeza mwanangu. Kwani hata mimi sipendi kukuchapa. Wewe unajua nakupenda.
Mama, hivi kweli mama?
Ni kweli, ni kweli mwanangu. Lakini una tabia za ajabu ajabu, mimi sipendi.
Mama, ungekuwa unanipenda ungenichapa hivi tena nafanyia.
Basi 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 mama, basi. Basi mamangu, basi.
Mama, sabi ukinifanyia hivi nitamdekea nani jamani?
Basi mama. Wewe unajua nakupenda mwanangu, lakini hueleweki yani. Hebu kuwa na tabia ninazozipenda. Nyamaza mama.
Cleo, wewe Cleo, mambo gani sasa unanifanyia haya?
Umekuja mpaka huku.
Nini nimesimama kule mvua inanyeshia rafiki yangu?
Wewe, unajua mama ametoka kidogo tu anarudi sasa hivi.
Sasa kinikuta wewe ulivyoniacha kule.
Wewe.
Hebu niambie kitu, tunaenda twende?
Madenge. Saizi mama ametoka, alafu kingine bado sijamwaga mama hayupo
Hebu tuache.
Sasa Madenge, mimi tutaondokaje ikiwa nimekwambia bado sijamwaga mama? Wewe Madenge unatafuta kesi sasa hivi.
Mambo ya ajabu haya unaleta sasa, hebu niambie, tunaenda twende?
Wewe, mimi mwanzo bado sijaaga.
Cleo, mbona unanifanyia vitu vya ajabu bwana wakati tulishapanga vitu hivi lakini wewe muda mrefu tulishapanga hiki kitu lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Ni kweli.
Oho.
Usema. Shikamoo.
Niamkia tena? Marahaba. Haya vipi?
Na sasa Cleo, mimi naenda sasa.
We. Rudi, rudi, rudi hapa babangu. Huyu ni nani?
Kaka Madenge mama.
Kaka Madenge. Wa wapi?
Wa Lushoto. Shoto.
Wa Lushoto. Hivi Cleo mwanangu. Yaani Madenge atoke Lushoto mpaka hapa Mazinde. Amekuja kukusalimia wewe?
Ma, mimi mbona hata mimi naendaga.
Wewe unaendaga huko? Wewe unaniaga unaenda kwa rafiki yako. Rafiki mwenyewe ndio huyu? Huyu ndio rafiki yako? Haya mwanangu, mambo gani hayo? Urafiki wa mvulana na msichana tangu lini? Baba, huyu ni rafiki yako?
Naam. Cleopatra mimi rafiki.
Urafiki huo una heri kweli?
Rafiki wa heri tu mama.
Nisikilize nikwambie baba wewe. Madenge, unisikilize vizuri.
Ndio.
Cleopatra ni kila kitu katika maisha yangu. Huyu ni mwanangu wa pekee. Huyu ni sawa sana mboni ya jicho langu. Ukiharibu maisha ya Cleo ni kwamba umeharibu na maisha yangu. Lakini ninachotaka niwaambie watoto wangu wawili nyie, haya mambo yapo, lakini yana utaratibu wake. Yawezekana huyu anafahamika kwenu, lakini wewe mimi sikufahamu mwanangu. Hebu fika mahali, fuateni utaratibu. Kama uhusiano wenu au urafiki wenu una nia njema, fuateni utaratibu. Umenisikia vizuri?
Na sawa.
Nahitaji mfuate utaratibu. Kila kitu kiende kwenye utaratibu.
Sawa.
Sawa Cleo? Umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa.
Haya, muandalie chochote mwenzio.
Sawa. Ungekoma leo.
Nini sasa? Lakini mama yako mtu msafi.
Mbona unaogopa sasa? Wewe wakati uko unataka ukimbia.
Sasa tuache nakusubiri.
Sasa mimi simekwambia bado sijaaga lakini.
Ah?
Si ndio naaga sasa hivi mimi nakusubiri hapo unajua.
Mimi namwagaje mwenyewe saizi nishamtibua.
Sasa mimi niko hapo. Sawa?
Ngoja nijaribu.
Eh.
Ah, Kepi? Yaani ndio unavyochora hivi? Eh.
Wazuri.
Eh? Nzuri eh?
Sasa mama sinakuuliza kama basi unaniambia. Sasa mama si sayansi, nasema nimechora vizuri.
Sayansi ndio unachora hivi kama bata.
Wewe kila siku anasema nimchoree mimi, sasa hivi wala sifanyi.
Na wewe una kazi ya kumchorea.
Yeye mwenyewe anavyochora kama zote.
Kwanza wewe ndio maana unachora hivi. Nimetoka shuleni nimepita pale kwa maana unaenda kuangua matunda ya watu pale. Wewe nitakuchapa.
Yeye mwenyewe anaangua madaku.
Ndio nataka kuiga. Nimeambiwa wewe nitakuchapa afu vitu wako unachora chora vya kijinga hivi utundu. Na siku hizi nikuona ukirudi shule unakwenda kule. Ukae hapo. Na nakagua leo yote.
Leo ananicheka mwenyewe daftari lako ukiliona.
Eh, si nimelipitia la dadako.
Sikashaangalia.
Kaja tena.
Shikamoo.
Shikamoo.
Hivyo.
Sawa. Sasa nyinyi mnacheka nini?
Wana haki ya kucheka.
Mama, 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 muone kaka mwenye kideri huyu.
Huyo kinyago unamleta.
Kama kukalopita watoto wake.
Hivi madenge huko unakotembea uone wanawake wengine. Kusema kote huku. Bado unamleta. Hivi wewe?
Kapigwa na jua.
Hivi wewe binti una wazazi? Una kwenu? Nikutafutie. Nikutafutie wazazi.
Mungu wangu.
Hivi kaka, aone kwamba kitu
Mama, lakini kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Na haki ya kufanya hivyo unachekesha. Na wewe ndio mama maisha anakuchanganya. Angalia fulana yake. Ndio anakuchanganya unakuwa hivyo na maisha kama hayo.
Kanyauka.
Halo, kepi nitakuzibua.
Kanyauka.
Umzibue kitu gani? Umzibue kwani bomba hii? Kazibue mabomba huko mjini.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi mama?
Watu watafuta wakazibue mabomba mjini, sio uzibue watu.
Kuku mwenye kideri.
Unajua mama nitamdunda mwanao.
Wewe
Unajua nitamdunda huyu.
Kanyauka.
Mama nitamdunda huyu mwanao.
Nikwambia ukweli, umdunde kitu gani? Anasema ya kweli. Ushachanganyikiwa mwanangu.
Mama tuletee huyu kinyago ili tuchekeshe.
Na shaka gurudumu linaenda.
Mimi mama. Hivi kama haupo wewe, hawa wataniheshimu kweli?
Heshima itakuwepo kwa sababu unataka kumleta huyu.
Mama mimi nimechoka na haya. Wewe mamangu, lakini sio unakunifanyia hivi sio vizuri. Mimi na maamuzi yangu mimi pia.
Na bora mwende nasikia hata kichefuchefu. Ha, mwanamke kaganda kama kwenye mti hivi
Ona kama
hata ndege akipigwa manati hapa mwanamke bado mzima.
Mungu wangu kama vile anatembea kwenye maji.
Ushachanganyikiwa na maisha yanakuchanganya wewe, utafanyikiwa.
Toka tu na wewe huko.
Utakuwa hivyo hivyo.
Nenda zako tukutaki.
Mtoto jamani hana wazazi. Hata mimi nilikuwa na
Sasa leo sinalala.
Tutalala.
Basi tunangoja baba akishaingia ndani, akishakuja kuingia zake ndani tu basi na sisi tunakuja kwa chumbani kwangu. Nalala.
Akitoka akinifuma.
Unajua mimi sipendi baba agundue sasa hivi. Unaona? Najua iko siku nitamwambia.
Sasa nakuuliza swali ndo anagundua sasa itakuwaje?
Atakufuma lini na wewe? Tangu wewe mtoto mdogo.
Wewe mimi nakaa kwenye nyumba yake asinifume hata siku moja. Wewe unasema tu.
Haiwezekani. Mbona hivyo?
Oh baba.
Shikamoo baba.
Hivi sasa hivi tumepishana hapo. Madengo na ugonjwa wa kusahau.
Hapana.
Ama ujambo?
Sijambo, shikamoo baba.
Marhaba mama. Vipi ndio mke wangu nini baba? Maana tuambizane. Mimi sipendi hizi kesi hizi. Kesho na kesho kutwa naletewa kesi. Au usicheke.
Ndio baba.
Ah, sasa ndio hivyo. Mama unatokea wapi?
Anatokea Mazinde huko.
Haya, karibu mama yangu.
Asante, asante.
Basi ukaribishe nyumbani mgeni.
Shakaribia baba.
Haya baba, mimi natangulia.
Haya baba, haya.
Haya haya.
Haya.
Babako mzungu. Kwa hiyo
Mkorofi yule mzee lakini wewe.
mbona hata sio mkorofi? Au kamwa.
Hapo. Haya. Ngoja apite pite twende zetu. Sawa.
Tunaenda.
Sasa kama tulivyopanga. Sasa hivi nani atatuzuia nayo? Sasa baba sikashagundua. Twende.
Hapo sio akakutega.
Done. Sasa hivi inabidi sasa tu kweli kama alivyosema tuanze kufanya utaratibu. Tuhalalishe kila kitu, sawa?
Ni kweli, manake hata mama kule anasubiri.
Najua hilo, lakini kipindi kile si unajua mambo yalikuwa hivyo. Lakini sasa hivi kila mmoja anafahamu na nini anafahamu. Itabidi basi tungoje baba tu atakapokuja hapo mimi niongee naye. Unajua baba hana tatizo na mimi.
Ni kweli.
Ama Dege unafanya nini? Unafanya nini? Na wewe ukafuata nini huko?
Lakini wewe mama wewe.
Hebu bwana.
Aibu wewe. Hebu kaa chini.
Aibu ya nini? Huyu nani alafu Madenge?
Kaa chini.
Kwani kila siku unadeweka wewe chini?
Sasa sawa. Hili baba zima.
Mtu mzima anakuja.
Baba zima Madenge, huyu mtu mzima anajua anachokifanya. Unavyofanya sio vizuri. Sawa.
Wewe unataka nifanyeje?
Huyu mtu mwenye akili yake timamu na mtu mzima huyo.
Kwani nimekwambia muende azimu?
Sawa. Huyo tayari ameshakuwa baba zima. Unataka nini wewe? Ulishaona kaingiza hapa leo kwa Mwajuma?
Keshamuoa. Mimi najisikia simpendi.
Kwa nini umpendi?
Najisikia tu simtaki kumuona.
Mama show.
Mama.
Baba show.
Mara baba.
Simtaki akae na Madenge na nishakwambia na wewe siku nyingi nakwambia hii nyumba. Unakuja unafuata nini humu ndani?
Mama, lakini huyu ndio nilompenda mimi.
Si umesikia?
Sikia kitu gani?
Kaongea mwenyewe, huyu ndio aliyompenda.
Mimi simpendi.
Kumbe nyinyi ndio wazazi mnaopoteshaga watoto. Mnawapa wachumba au wake mnaowatakania kesho na kesho kutwa ndio watafuta ndio nyinyi. Mwache mtoto achague mwanamke au mchumba anayemtaka.
Ina maana wewe ndio ushamuozesha tayari.
Mimi nilishamwambia, nishakaa naye kikao, baba, sikuchagulii mke. Kaa umepata mnayependana.
Na wewe mzee siku hizi nishakuona una matatizo. Wewe una matatizo.
Mimi tena.
Ndio, na wewe na Madenge leo moja. Alafu Madenge wewe na babako katoka kijijini kwetu. Kijijini kwetu katoka.
Kwa hiyo sasa hivi unataka huyu aondoke au mchagulie mwanao mke unayemtaka.
Amchagulie wewe sasa.
Mimi sasa ndio huyu chaguo lake yeye mwenyewe, sio mimi.
Alafu baba, hata hivyo kwanza kule alisema kule kwa uende kule.
Nini?
Si ndio? Baba, achana na mama yako, namjua mimi.
Ndio.
Nasema hivi, mimi
Unasema nini sasa? Unasema nini?
napeleka mahali. Namwambia kaka yako mjomba wake anapeleka mahali.
Basi utakwenda wewe na wewe nani kaka yako si nani yako mmoja.
Kwani wewe lazima kwenda? Baba, hoa, uliyempenda hoa, na niko radhi mimi nikakupangie huko.
Na
Nenda kampangie na kweli akae.
Katafute chumba hata nyumba, lakini sio lazima ukae.
Pangie na nyumba hii akae. Nenda kakupangia babako kakae.
Tushakuzoea bwana.
Wewe mzee una matatizo wewe.
Sawa.
Wewe una matatizo kuona. Wewe na Madenge leo mmoja na wewe binti wewe.
Hebu mimi nikapumzike bwana.
Kapumzike kwani una nini? Tumetoka vizuri huko nilijua tu. Na wewe Madenge, huyu mwana kwanza ufanani naye. Mtu mfupi kama kukwasotaga, huyu hata ukimuoa kutotoa totoi.
Hivi uliza swali moja. Hivyo huko ulipotoka huko kwenu hauna wazazi? Hadi unakuja kuishi na kakao? Eh? Ila mimi nakwambia faida yako. Yule kakaangu unaishi naye hapo hujapata mume. Umepata kisiki. Mume mwenyewe hana mbele wala nyuma, limekaa tu kama holi. Unaenda kumng'ang'ania. Utakuja kufa na pesa. Msina mwenzie mzuri, unatakiwa uishi na watu wenye hela. Unakuja kukaa na hili kakaangu hili. Utakuja siku kuja kufa na mapresha. Yaani nakwambia kifaida yako hiyo. Ila nakwambia siku utakuja kufa na mapresha. Kaka yenyewe halina mbele wala nyuma. Kisiki tu kimekaa. Ila yule nakwambia mwana sije ukaonekana mbele, nakwambia. Mimi naenda. Utakuja kufa na mapresha wewe. Ila nimekwambia hivi kwa faida yako.
Moju kazi hizi haziwezi nakwambia.
Oh. Sasa kama denge mtu aweze kuunguzwa na moto mchana kutwa anga viazi pale.
Oh.
Ashindwe kazi.
Kawe kashazoea kuajiliwa kwa tashi tu basi man mambo pale ndio yameisha.
Na anaburuzwa. Anaburuzwa. Lakini mimi kama denge bwana. Bwana mimi nimetoka huko shambani nimechoka bwana, lakini bwana hebu niwekee wimbo walau mmoja tu wa 20. Nijiliwaze niondoke zangu.
Oho.
Hicho tu kikubwa kimenileta.
Hiyo redio hapo beti zimeisha hapo.
Oh, ushaanza tena.
Umeona? Ndio maana umekuta kimya hapo. Beti zishaisha huko ndani. Kama unayo shilingi 1000, 2,000 tu tunakaa huko.
Sasa mwanangu yangu ndio nimetoka shamba hivi. Mchana yenyewe sijala. Ndio nasema nije nimsikilize 20 walipo wao waniliwaze. Ndio unaniambia hiyo hapo hapo.
Sasa wewe unapenda vitu vizuri bila kulalamikia rafiki yangu.
Sina kitu ndugu yangu, tungesaidiana.
Ndio hivyo na mimi leo ndio mambo ndio kama hivyo sasa hivi. Unaona?
Fanya harakati bwana, wanachukua betri mbili.
Naomba nyanya na kabichi.
Eh?
Naomba nyanya na
Akawizi. Sasa kwa tashi. Ah, dada kaa. Kwa tashi hapo.
Poa.
Ngapi betri?
Mbili.
Mbili.
Ah, size 20 nitamsikiliza vizuri.
Betri mbili kwa tashi.
Poa.
Umesema nyanya?
kabichi na nyanya za 500.
Kabichi ndio hilo. Nyanya za 500, si ndio? Na kabichi. Nyanya za 500 na kabichi.
Kwa kwanza
Za saizi. Shikamoo.
Marabu.
Nifuate hela ya unga.
Oh. Wakati mimi hapa toka asubuhi sijauza. Toka asubuhi yani sijauza.
Mteja si huyo hapa.
Unataka betri hizi?
Ya unga hamna leo hapo.
Sasa si umemuuzia mteja si huyo hapa, tugaie basi hiyo ulomuuzia huyu tukanunue unga.
Sasa wewe unasema huyo hapo na hizi zimetoka wapi? Hizi zimetoka wapi huyo?
Kwa hiyo hiyo hela ndio umenunua betri. Yaani katika wanaume wajinga, wapumbavu, wewe ni kiranja wao. Yaani mtu toka asubuhi si hatujala chochote. Alafu sasa hivi umepata hela unaenda kununua betri. Si tutakula betri? Hivi kwa nini ubadiliki wewe? Unategemea sisi tutaishije?
Mimi mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu.
Sasa unampigia nini wifi?
Madenge umefanya nini sasa ndugu yangu? Yaani nataka kumsikiliza 20 yani tayari sasa hivi. Baadaye. Baadaye.
Mfuko sina sitani. Mfuko hamna. Na kuangalia nyumbani sikuoni kule. Umekuja huku shamba. Sasa mbona umekuja na panga tu? Eh? Jembe liko wapi? Sasa kama ukuja mbona sikuoni kwa shughuli na shughuli za shamba? Wewe. Wewe shika. Sio. Unalia. Nini? Eti nini?
Au unakumbuka yale yaliyotokea kule gengeni?
Sasa unaona ulionifanyia hali ni mazuri.
Cleo, mimi najua sio mazuri, lakini hebu wewe unaona kile ulichokifanya mbele za watu, sasa ndio unaambia kile mbele za watu, unaona uko sawa kabisa pale?
Lakini si kweli.
Ndio uko, lakini ndio mbele za watu. Basi yaishe. Sema yaishe. Chukua basi redio. Washa redio. Chukua basi redio naye.
Unajua maisha mimi binafsi nimechoka nayo kabisa. Maisha kukaa kanga chips kila siku, mara manyanyaso, mara masimango, mara nini, naungua na moto kila siku. Unajua yana mwisho wake.
Kweli Mungu.
Wakati kuna watu wengine wanatoka kimaendeleo, wana majumba, wana magari huko makubwa makubwa.
Unataka kufanya kazi gani?
Kwani sisi tusihangaike? Na mimi nakwambiaje, ikitokea mchongo wowote pap, tukia mtu ana issue yake ya maana ya kuingiza hela milioni 10 20 huko kwenda juu. Mimi nafanya. Na nikifanya bonge moja la jumba nataka kunyanyua. Ngoja nakuja.
Shayo.
Niambie.
Ngoja nakuja ngoja.
Hebu njoo. Ah, njoo. Moja njoo.
Napanguza huku.
Ah, hali bwana.
Ongea kabisa.
Safi za siku. Fresh. Kwema. Ah, bonge vipi upo?
Kwema bwana. Ah, nipo tujana.
Hatunani?
Ah, siku nyingi.
Unajua juzi kati nilipita mitaa ya kwenu. Nikaulizia nikaambiwa ulitoka kidogo. Ulienda wapi bwana?
Ya, alitoka safari kidogo, alienda hata Mangura hapo.
Sasa umesikia?
Aha.
Umesikia? Sikia sasa.
Okay.
Sikia. Yaani kama anapata hiyo milioni 10 20 hivi. Yaani bonge moja la jumba la jenga kisiwani. Unajua kwenye kisiwa.
Kweli sana. Safi sana.
Hapo watoto wazuri wazuri huku anazunguka huku, mtoto mzuri huku, huyu mtoto mzuri huku, huyu hivi. Unajua yaani wanakaa na yaani raha raha tupu yani. Ndio maisha yangu.
Sikiliza Mojo nikueleze. Sikiliza Mojo nikueleze. Mbona leo mimi hapa sikuelewi? Unazungumza kitu gani Mojo?
Mwalimu kitu ambacho na nashangaa mimi.
Hizo unazozungumza wewe ni tamaa, na tamaa ni mbaya, na tamaa zitakuua.
Sikiliza we mwalimu we. Mojo, usimsikilize we mwalimu. Mwalimu ataishia tu kushika chaki darasani.
Umeona?
Sikiliza Mojo, tukienda town tunapiga vitu kama hivi. Tunaona kitu kama hichi.
Sasa mimi watu wazuri wazuri mimi ndo kwangu.
Tumekipiga town na tuwepo nini?
Tumeona kama ngoja. Umeona? Ngoja kwanza umeona? Umeona ngoja. Mei.
Sikiliza bwana.
Mambo vipi? Safi. Unaenda nyumbani? Madenge yupo? Salimie sana. Karibu sana. Karibu Mei.
Okay. Mojo njoo hapa.
Mojo mwite. Sasa ngoja. Umeona? Sasa hivi vitu ndio vya kwangu mimi.
Moja subiri sasa.
Sikiliza, watoto wazuri kama hawa papa. Anakuwa huku mmoja. Yaani kipindi hicho na melangu mimi niko tayari kufanya kazi yoyote hata madawa kulevya.
Safi sana. Hapo hapo.
Alafu mimi nishamuelewa teacher. Analeta hizo kwa sababu umri umeenda.
Oyo.
Ah.
Ah, hali bwana.
Madenge vipi? Safi.
Poa vipi?
Safi mambo.
Ngoja kidogo nigeuzie nakuja.
Kwema.
Ah, sogea huko mwalimu bana.
Sogea huko bwana.
Sikia kama denge. Yaani Moji leo kaja na mada ya kipumbavu.
Bange, bange nakwambia. Moji hebu njoo.
Moji njoo Moji.
Mimi sivuti bangi.
Sikiliza.
Ambie bange hii unayovuta sio bange. Mimi nilikuwa navuta baki stemba bastora mti wa mombo. Tumbaku zenu hizi hapa zina midanganya danganya.
Madenge mimi navuta bangi.
Eti mimi nikaibe.
Hebu Kelele nyingi hebu sikiliza.
Hichi kijiwe cha bangi. Hichi kijiwe cha bangi. Hakuna anayevuta bangi kwenye kijiwe Mimi naongea vitu vya maendeleo.
Ndio maana yake.
Maneno hayo yanaonekana ni ya bange.
Naongea vitu vya maendeleo.
Bwana Madenge umekuja. Hao wamekuja na tamaa leo ambazo ni za ajabu kabisa. Eti anunue gorofa, ajenge nyumba, sijui afanye nini. Si wataiba kwa chips ukajenge nyumba kisiwani.
Sio kuiba, ngoja, sio kuiba. Mimi niko tayari bwana Madenge. Hata masuala wanaobeba madawa kulevya na meza tumboni wanaleta. Mimi niko tayari.
Ngoja hizo ndo harakati. Hizo ndo harakati.
Sasa kumbe mwalimu Wewe.
Bwana Madenge sikiliza nikwambie.
Toka wewe.
Sasa wewe ungemsikiza Chenche ungekuwa hivyo moja na hii na hayo unaongea sahihi kweli?
Lakini maendeleo haya maendeleo Madenge nashangaa.
Kwa kweli leo katika siku moja alizoniboa leo ameniboa kabisa.
Hebu naomba wache. Moja tunamsikiza Twende.
Sana.
Wewe tunamsikiza Twende. Wewe tunamsikiza Twende.
Kipenzi cha Atasema
Kamadenge huyu yani tena usimsikize kabisa. Kuna ule msemo unasema haba na haba hujaza kibaba, uza chips babu utafanikiwa.
Lakini mimi nilichokuwa nafikia nini leo kujituma maendeleo. Lakini sikuwa na maana mbaya. Yaani anaongea 20.
Ngoja kwanza.
Anaongea 20 mimi nimemuelewa sana. Yaani tena kanigusa hapa. Kabisa lakini kweli tabaa mbaya lakini.
Mwalimu kwa
Ngoja sikiliza. Huyu ndio 20 huyu.
Huyu ndio 20.
Huyu nabii. Yaani yale yote nilikuwa namkemea huyu kayatabiri kayazungumza hapa. Tena yeye kayazungumza zaidi tena kiutaalamu zaidi.
Mwalimu leo umenishika.
Sasa nyinyi kijiwe hiki mnanifukuza.
Kama niko sikiliza, kila siku umekuwa mfano kwetu sisi bwana. Unataka kufukuza vipi?
Ndio hivi.
Nilikuwa na wazi ule msema kwa sija atakuja ni kwa kitu nataka nikuambie.
Sasa kwa nini usije nyumbani kuniambia hicho kitu?
Uje nyumbani kufanya nini wakati nilijua moja kwa moja ukitoka kwako lazima uje usuke hapa.
Haya basi niambie hicho kitu nimeshafika.
Ehe, shoga yangu. Mimi nikuulize swali shoga yangu.
Uliza.
Kwani kule Mazinde kuna wanaume kweli kwa wenye hela zao, wenye kujua maisha, wanaofanya kazi, wanaojituma. Hivi hapo kweli kwa?
Mamtui. Mazinde kuna wanaume wana hela tu. Wafanya biashara tena vijana wadogo.
Niambie,
unataka naye mwanaume kutoka Mazinde?
Mimi wewe shoga yangu. Mimi nataka mwanamume wa nini shosti?
Sasa mbona unaulizia?
Nakuhurumia wewe.
Nataka hiyo maana.
Shoga, kama kweli kuna wanaume, mwanamke ukakulupushani kukulukuti. Magambo kwa jampenda Madenge shoga yangu. Hey.
Mapenzi Mamtui. Yule ndo mwanaume niliyempenda na ndo mwanaume wa maisha yangu.
Leo umenikupa kubwa shoga yangu. Yaani wewe moyo wako wa kupenda vitu vibaya vibaya tu. Ana lolote kila siku na viredio na yeye.
Mamtui.
Kaa tu wapangani.
Naomba achana na hiyo mada. Kama unataka kunisuka naomba nisuke. Tusiongelee kuhusu mimi wala Madenge. Umenisikia?
Mimi shoga yangu umesema tu kwa umwasi nikaonekana mbea mie.
Naomba achana na hiyo mada.
Nakwambia tu shoga yangu kwa faida yako, Madenge hajiwezi, shoga fukara maskini, haji kutafuta hela mtoto yule kaka yule ni kutwa kucha kuzunguka.
Mamtui! Kwa nini lakini usiache hizo mambo? Siongee mambo mengine.
Nimeacha shoga yangu.
Na ukiendelea mimi nitaondoka.
Mimi siwezi tena kusuka wewe shoga yangu. Wewe ndo rafiki yangu, nisiweze kusuka tena wewe. Msuke nani? Kama sio wewe Cleo. Shoga, lakini pale una mzigo.
Mwanamume asiopenda kazi, mwanamume asiopenda kujituma, yeye kutwa kucha kiredio hapa mkononi. 20 20 20 20. Kiredio kimtoki kama mzee wa Pangani. Shoga pale shughuli unayo.
Mamtui, kama niko kunisuka bora uache niondoke. Nitaenda kusuka sehemu nyingine.
Njoo bwana kwa tumalizie bwana.
Umalizie kitu gani? Mimi nimekwambia sitaki uongee hayo mambo, unakazania Madenge Madenge.
La. Basi nimeacha shoga yangu, kaa shoga yangu tuendelee.
Wewe anakuhusu nini? Madenge anakuhusu nini wewe?
Kaa.
Sikia nikwambie Mamtui, sitaki uongee kuhusu Madenge wala mimi. Ongea mambo mengine. Umenisikia?
Hamna shida.
Nikikaa hapa usiongee chochote kuhusu mimi na Madenge.
Sawa.
Na ukiongea
Shoga tena unipa masharti. Ulifaa kuniambia ukiongea mimi mtoto mdogo.
kwa sababu nimekwambia karibia mara tatu Mamtui.
Nimekuelewa shoga yangu, kaa.
Sasa nakaa, ngoja uongee tena uone. Maana sijui mpoje nyie.
Haki ya Mungu hii kali ya mwaka. Lakini ukumbuke shoga yangu nayekwambia haya, mimi nina akili timamu, yaani nimeishi nao kaka hapa mitaani wote nawajua. Wapo wanaojituma, wapo wasiojituma. Yule mchagua shoga yangu kazidi, sikufichi, kwambia ukweli. Jitu siku zote hataki kujituma, lipo tu linakaa kaa tu linakaa kaa. Shoga katoka na uzuri wako kaja ukaparamia pale. Mimi najua utaniambia una mwanamume, ukija huko utakuwa na mwanamume wa maana. Wapo matajiri kibao hapa kijijini, kina Tashi, sijui kina nani. Shoga ukaja ukadondokea pale.
Mamtui, mambo uniache, nitaenda kusuka sehemu nyingine.
Leo bwana njoo tumalizie shoga yangu bwana, hebu njoo.
Niache. Niache.
Ndio unaondoka?
Naondoka.
Shoga umechukia? Da. Na baadaye pia umeniachia. Kweli hiyo mada imekutachi, pole we. Ah. Na zangu mimi.
Hebu niambie mpenzi. Nakusikiliza.
Sawa, na mimi nakwambia. Hivi mpenzi wangu Madenge, wewe unafurahi unavyosema?
Kuhusu nini sasa?
Yaani si unasemwa. Yaani mimi kila ninapopita, oh, hawa wana maendeleo, shamba hawaendi, mume wake muda wote na redio na yeye. Haya mume wangu. Tuna genge. Basi jishughulishe hata na lile genge. Tulia pale, angalia kinachotoka, kinachoingia tu. Mwisho wake yaani mimi unajua nashindwa, unajua mpaka yani nasikitika, natamani hata sijui
Cleo. Hivi sisi tutaishi kwa kufuatilia watu mpaka lini?
Sio tuwasikiliza mpaka lini Madenge. Hivi unajua haya yapo unajua.
Lakini Cleo, sisi tuna maisha yetu, sawa? Na maamuzi ya maisha yetu kuyaendesha ni sisi wenyewe, sio kufuata watu wanavyotaka.
Ni kweli, lakini maisha yetu tunayatengenezaje? Madenge, hebu fikiria, sisi mpaka leo tunalala chini. Yaani mimi watu wananisema, oh, wewe yule Madenge sio saizi yako, wapo watu ambao wana uwezo wa kukutunza wewe, lakini mimi sijali, mimi najua ipo tu siku Mungu atatujalia na sisi tutakuwa na maisha mazuri, na naamini hilo, na ndio maana sivunjiki moyo.
Ehe. Hapo sawa sasa kweli, na ipo siku mimi pia naamini ipo siku Mungu atajalia. Lakini wao haya sijui nini hayawahusu, ni yetu sisi. Cleo. Ni yao hao watu unajua tunataka tugombane tu mimi na wewe, siku tuachane, wao ndio tutakuwa furaha kwao.
Inaweza ikawa kweli, lakini kwa nini usiachane na hizi habari?
Zipi sasa?
Si habari za huyo 20.
Cleo. Wewe hujui mimi napata nini kwa 20? Huwezi kujua mimi napata nini kwa huyu. Ha?
Mpenzi wangu, hauna unachopata. Hauna unachopata kwa 20.
Ah ah.
Wewe una kazi tu ya kumshabikia, kufanya nini, lakini hupati chochote. Hem, niambie. Mtu mwenyewe kwanza hakutambui. Wewe una kazi tu, mara upigwe, mara ufanywe nini.
Cleo, sikia. Mimi najua kwamba 20 anitambui, sawa? Anitambui.
Sasa kumbe unalitambua hilo, kwa nini usiachane naye?
Lakini naamini ipo siku huyu atanitambua. Kama mimi ni nani.
Hizo ni ndoto. Kwani usifanye yako?
Hebu na wewe pata siku msikilize huyu anachoongea, alafu utaona.
Unaweza ukamsikiliza ndio huku unafanya mambo yako.
Nikwekee usikilize.
Haya bwana.
Tena inawezekana hata hivi vyetu, yale maisha yetu haya yote anayagusa 20. Ngoja.
Sasa hata akiagusa atatusaidia.
Madenge, kunguru kwa kwako. Hii ni kwa kufuata wewe kwa sababu gani? Mheshimiwa wetu 20% ndio yupo hapa hapa kijijini kwetu.
Hakuna masala yako, pengine naacha masala.
Ah, Madenge ni Thomas yana Madenge, nakwambia ukweli. Yupo hapa hapa kijijini kwetu. Tena hapo bondeni hapo. 20%.
20, wewe una uhakika kinachoongea?
Oho, Madenge sija kudanganya hata siku moja kwenye masuala kama haya. Nina uhakika na kile ambacho nakisema kwa 100%. 20% iko hapa hapa kijijini. Tena nimesikia sio kuna ndugu yako sio yuko chuoni hapo hapo haja kumuona. Ndugu yako sio kaja kumuona mara moja.
Aha! Ndio nimeona gari ambayo ajabu ajabu hajawahi kupita magamba hapa limepita ndio.
Ile magari wanapanda viongozi.
Wewe unaenda wapi sasa kwa ujinga wako? Una akili kweli wewe?
Mimi na haraka zangu, wewe nenda kamchukue.
Wewe ni mvipi wewe? Mchukue pamoja. Yaani wewe sisi tukaanza kutafuta siku nyingi tumuone.
Sikiza, mimi nimemuona sasa hivi. Ndio ngoja kushtua, wewe nenda. Nimeshamuona kabisa.
Kwa hiyo yuko hapo kwenye matunda.
Hapo bondeni wananunua matunda kwenye gari yako.
Kwa matunda. Una uhakika moja?
Gari.
Nakwambia wewe umpendi 20. Kwa taarifa yako umpendi.
Nampenda yule.
Kwenye matunda kwa hiyo hapo, kwenye matunda.
Nishamuona au mwai. Unachelewa, wewe unachelewa sasa unaondoka.
Poa pale moja wewe.
Jitahidi basi.
Poa. Poa hapo.
Hapo.
Karibu tena ndugu wapenzi watazamaji wa Creator Television. Mara baada ya mapumziko mafupi, na sasa nakuletea habari za michezo na burudani, na atakaye kusomea habari za michezo na burudani jioni ya leo ni mimi msomaji wako Bridget Senge. Tukigeukia upande wa burudani, yule msanii maarufu nguli wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, Abasi Hamisi almaarufu 20% amedhamiria kufanya show kabambe katika ukumbi wa Le Grand la Kasachika uliopo jijini hapa Tanga. Mkali huyo aliyevunja rekodi ya kutunukiwa tuzo 5 za Kilimanjaro Music Award amepania kuzikonga nyoyo za mashabiki wake ifikapo siku hiyo, na amewaomba mashabiki wake kujitokeza kwa wingi bila kukosa.
Asante bosi.
Mbona uko hivyo?
Hapana, nilikuwa naangalia tu habari za 20 kidogo.
Hivi nyinyi 20 anapa nini? Huyu 20 20 ni nani kwenu nyinyi? Wewe Madenge 20 20 20 20. Sasa ndio utaka tupige hesabu biashara yetu imeenda vipi? Unakata viuno tu habari ya 20. 20 ni nani kwako wewe? Anakupa nini?
Unajua 20 ni.
Anakupa nini?
Hapana bosi, najua tutakuja tutapiga yani mahesabu vizuri. Nakuja ngoja kidogo nimwachie nipelekee taarifa Madenge kwa sababu Madenge atafurahi sana. Yaani Madenge atafurahi sana kimpa hii taarifa hii. Dakika 5 tunakuja bosi. Kuja tunamalizia na hesabu sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Na wewe nenda.
Nakuja sasa hivi bosi.
Lakini kumbuka bwana, hii biashara tunayoendesha.
Sawa bosi.
Wewe nenda.
Dakika 5. Nakuja.
Ah, wewe chezea tu.
Wale mfikishia Madenge mara moja.
Yaani sijui leo unahesabu vipi sasa? Shilingi ngapi? Na hapa inahitajika nini na nini hapo ya kwenda sokoni? Ah. Ah. Nini? Haya.
Madenge.
Eh.
Bwana huko hujapata taarifa yote mpaka sasa hivi? Hujapata taarifa yote?
Ah ah.
Kama kawaida mwanangu. Tanga kama kawa.
Nini?
Si yule mfalme wetu 20% anapiga bonge moja la show Tanga.
Twende. Tanga.
Tanga kama kawaida yani. Yaani sina kukosa.
Hebu. Subiri.
Kesho tu kesho.
Subiri basi kwanza. Hizi shilingi ngapi sasa?
Basi.
Ngoja haya nani ya mafungano haya tutafanya eh.
Yaani kesho asubuhi. Asubuhi ngoma inaanza.
Tanga twende.
Tanga kesho Tanga 20%. Bonge la show imetangazwa kwenye TV muda sio mrefu.
Asubuhi.
Yaani wametangaza sasa hivi.
Sasa asubuhi sana.
Nikupitie hapo.
Ndio maana yake.
Basi ndo kama hivyo. Mimi kesho asubuhi nitakupitia hapo.
Basi sasa peleka hiyo.
Asubuhi sana nitakupitia.
Peleka. Haya peleka ndio ndani.
Shemeji samani sasa hizi. Salama.
Yaani umekuja hata kusalimia.
Ah, samehe bwana. Sasa poa poa basi.
Kwa weka ndani wewe. Washa.
Usimeniambia ni
Washa. Kwa vipi? Washa redio.
Dukani.
Oh, karibu.
Vipi sasa? Sasa hivi safi tu.
Safi, niambie shangazi.
Jamani, duka limejaa.
Kama kawaida yangu, si unajua tena nahangaika hivyo hivyo.
Hey.
Sema.
Naomba dagaa.
Haya.
Hebu tuache. Naomba hizo nani? Zinaitwaje?
Mafuta nazi? Aha.
Sasa subiri Tashi. Acha mimi sikujua na hilo. Hebu toka kunchi.
Kuna jipya? Kuna nini tena shangazi? Kuna jipya?
Nalo.
Ehe, vipi kwanza?
Unajua huu ujio uliokuwa nao. Wala sikutaka mafuta nazo wala dagaa. Si huyu nani Cleo mchumba wa Madenge?
Binti yupi tena? Kafanyaje tena?
Hivi unajua unamtaka na hivyo anavyokuzungusha zungusha. Na jeuri nyingi. Mwenzangu anempa jeuri ni Madenge. Na Madenge mwenyewe wewe ndio sababu kubwa.
Mimi?
Si Madenge ambaye umempa mtaji wa ile genge la nyanya.
Sawa, sasa mimi nimempaje jeuri? Kwani mtaji ule si kitu cha kawaida shangazi?
Sasa nikwambie kwa taarifa yako, Madenge na mpango wako kufunika. Madenge anani?
Mimi Tashi.
Anakufunika Madenge. Na hapa Magamba katangaza atakafungue bonge la jiduka.
Sasa shangazi, nikuulize kitu, labda kuongea kwako huko unamaanisha mimi nifanye nini?
Kadai chako wewe.
Eh?
Ndio.
Shangazi, Madenge mimi sikumkopesha pesa. Mimi nilimsaidia. Sasa leo hii niende pale Madenge nipe pesa yangu, nitaanzia wapi?
Kuna undugu sasa wa hela.
Kumbuka kila binadamu kaumbwa na haya. Na mshipaibu lazima uwe nao binadamu aina yoyote. Sawa, naitaka hiyo pesa unavyoniambia mimi nikachukue pesa yangu sababu nini? Lakini mimi nitaenda wewe utakuwa mstari wa mbele kudai hiyo pesa.
Sasa nikwambie mimi ndo shangazi. Kadai chako. Kama huwezi tutaenda wote.
Kwa hiyo utakuwa mstari wa mbele.
Umeelewa? Ala, mtiti nende uanzisha mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe funga. Sio hivyo mtoto wa kiume wewe, funga twenzetu.
Eh?
Funga twende.
Tukifika kule soka nigeuke mama.
Ala, una wasiwasi gani na mimi ndo shangazi, funga twenzetu. Shifasta bwana.
Hapa hivi pesa.
Poa basi. Twende haraka bwana, usio mpumbavu.
Lakini ndugu yangu mimi nakutegemea wewe.
Wewe mwanamume bwana.
Mambo vipi?
Karibuni.
Asante, mambo.
Sawa, vipi?
Naona mambo sio mabaya sasa hivi.
Leo mmekuja kuniungisha leo.
Asante nani?
Sasa Madenge hujaniona hao?
Nimekuwa shangazi shauri.
Marahaba.
Karibuni.
Tashi. Mwambie sasa.
Nini?
Unaogopa nini mwambie?
Ah, unajua ni vipi Madenge? Ndugu yako sasa mambo kidogo ameyumba sana.
Sikiliza, kaja anataka ile hela yake ulofungulia hapa.
Hela gani?
Ile nilokupaga kama wazee mtaji safi kidogo na mimi nimeyumba sana.
Wewe ulinipa au ulikopesha mimi?
Madenge, hebu nisikiliza mwanangu. Dunia sasa kuna ya kupewa.
Shangazi hayakuhusu.
Usiwe na dhuluma, mpe.
Hayakuhusu. Hayakuhusu.
Yani uso hayanihusu, ni damu yangu, usiwe na dhuluma Madenge.
Sawa, hayakuhusu Tashi. Sikia, mimi hapa pia sina kitu. Mambo yangu sio mazuri pia. Mambo yangu sio mazuri.
Una kitu vipi? Mpe chake Madenge, kijigenge kiko hivi.
Shangazi hayakuhusu.
Sasa hivi.
Hayakuhusu shangazi.
Wewe ni damu yangu, acha dhuluma.
Tashi. Siamini kabisa rafiki yangu wewe. Unanifanyia hivyo mimi? Unanifanyia hivyo mimi?
Sio kwa ubaya ndugu yangu, sio kwa ubaya Madenge. Unajua maisha
Ndio maneno watu wanaosema ukitaka ubaya dai chako, mpe chake.
Sawa.
Mpe chake.
Ulinipa shilingi ngapi?
15.
15,000, si ndio? 15,000.
Ndio.
Madenge muongeze mwanangu.
Ha? Shangazi, shangazi.
Kigenge kilikuwa kijidogo sasa kinakuwa muongeze kidogo mwenzako.
Shangazi. Shangazi hakuhusu. Bwana ondokeni bwana, ondokeni bwana.
Muongeze.
Bwana ondokeni bwana.
Sio hivyo. Madenge usio denge wewe mwambie kuongeze wewe, acha kuwa mjinga.
Bwana ondokeni bwana.
Mimi sijakopesha
Kitu gani?
Bwana sasa wewe mwambie kuongeze.
sasa.
Hebu ondokeni, ondokeni bwana.
Kitu gani bwana? Hebu niondokeni hapa.
Wewe una uwezo wako vyako ongeze.
Ah.
Yaani wewe
Kitu gani hao? Ah.
Jamani huyo ndo Lili.
Ndio Lili huyo dada.
Kakua jamani, watoto wa kike kweli wanakuwa kimgomba.
Umekuwa mkubwa kweli, sasa kuwa mama sasa hivi.
Kapendeza na miwani yake.
Miwani ile ya ugonjwa.
Ya ugonjwa.
Ya ugonjwa.
Jamani. Ni haya maji TV yenu.
Umeona eh? Basi na kutwa nzima kuangalia mambo ya Ulaya.
Maskini.
Pale alipo kwanza, ule urembo unavyouona vile. Yaani kioo kioo na yeye. Angalia TV huyo. Anaangalia mambo ya Ulaya.
Pole. Jamani Edo, abadiliki. Sura zake za kitoto zile zile.
Amekuwa baba.
La nguvu.
Yaani dada nikwambie, huyo ndo unayemtegemea kila kitu. Yaani ndio jembe langu hilo. Yaani sana, yaani ukikaa yeye shule, maisha.
Inaelekea kasoma sana. Ndio.
Hakuna kitu kingine, eti masuala ya kijiweni sio kitu gani?
Ndio.
Hakuna, hakuna.
Shukuru Mungu mwenzangu, kwa dunia sasa watoto wa kiume kama hivi. Bangi bangi nao, lakini mshukuru Mungu.
Mkweli.
Ila karibuni sana. Yaani nimefarijika kufika hapa. Yaani hata sijui nisemeje.
Nashukuru maana kila siku alikuwa na hamu ya kuja huku.
Asante.
Tupeleke, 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 nikamwambia tutaenda.
Dada, tunashukuru, tumefurahi sana kufika Magamba.
Yeah.
Magamba ni pazuri, hali ya hewa nzuri, kuna ukijani mmoja mzuri sana.
Ndio.
Sema kitu kimoja bwana. Mimi na baridi ni vitu viwili tofauti. Na sijui itakuwaje.
Yaani yaani hapo umekuja kwa msimu huu hauna baridi. Ungekuja mwezi wa 6.
We.
Ala, kuna jibaridi la mwana nane.
Basi kwenye gari ndio hivyo hivyo nakwambia. Ah, mbona kuna baridi sana huku, kuna baridi? Naambia mtajionea wenyewe, twendeni.
Sasa unajua mimi kitu kimoja nashangaa ni kwamba kule kwetu sisi mwezi wa 6 kuna baridi moja ni matata.
Ndio.
Sasa hapa nimefika tu sana mwezi wa 6 unasema hakuna baridi. Sasa sijui mwezi wa 6 inakuwaje?
Yaani huo mwezi wa 6 kuku kuweza kuambia mkamate, yani huwezi kumshika kwa baridi. Ila maskini ya Mungu pia imekuja msimu mbaya, matunda hamna.
Bala.
Jamani.
Mazala angekuwa ungekula masambia, maparachichi, matunda kibao.
I say.
Imekuja msimu ambao hamna matunda kabisa.
Okay.
Ila sijali, msijali, kuna chakula kizuri imeandaliwa. Kwa waandalieni.
Hai.
Sijui nitakipigaje. Pigaje.
Na
Karibuni.
Yaani
anavyopenda kula huyu. Utajionea mwenyewe.
Watoto wa kiume kwa mshipa wa kula. Wala
Dada ndo wa kwanza kusema napenda kula mpaka nikasipose kwa chakula. Sasa mpaka nikasema
Anakupendelea kwani uongo? Anapenda kula vibaya.
karibuni chakula jamani.
Dada, hiki ndio chakula sisi? Eh? Dada, unajua kabisa chakula gani sisi tunakula hata nyumbani tukiwa nyumbani? Eh? Leo chakula kama hata nikiulizwa hiki ni nini hiki ni siwezi kujibu.
Usisubiri kwanza.
Hapana, kwa nini nisiongee? Lazima niongee.
Edo, hebu nisikilize. Yaani huyu mtoto alete hichi chakula. Mtoto ana roho mbaya huyu. Yaani mtoto ni kigovi asidio malimao.
Dada, umenitia aibu mbele ya dogo zangu. Huwezi kunitengea chakula kama hichi dada. Kwa nini lakini?
Hapana, mimi naona hii hapa ni dharau. Na kama chakula chenyewe kitakuwa hiki, hiyo sehemu ya kulala itakuwaje?
Siwezi.
Eh?
Itakuwaje?
Bebe, tulia basi mdogo wangu, basi tulia, nyamaza.
Mimi sasa unajua niongee. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kubaki hapa sisi tunaondoka. Mimi nauli ya kunifikisha nyumbani na ndugu yangu mimi ninayo.
Nauliza hiki ni chakula ambacho tunaandalia sisi. Yaani hata ule mbwa wetu mwenyewe asubuhi tukula kichakula. Hatushia kumpa ule mbwa chakula.
Si kweli, si
Lili.
Dada, ongea kweli wako.
kweli.
Tushia kumpa ule mbwa chakula hiki.
Yaani kutusifia kote kule matunda, sijui zambarau, sijui nini. Chakula chenyewe ndio hichi?
Kwanza mnakihitaji hiki kwanza.
Mimi nifanye nini?
Mbona tuondoke.
Dada, niache bwana. Sasa unashika nini bwana?
Dada. Yaani dada, umenivua nguo mbele ya dogo zangu dada. Chakula gani hicho umeniwekea? Hata kakaangu angekuwepo asingeniandalia chakula cha namna hii. Dada, roho mbaya yako bado unaendeleza mpaka leo.
Sina roho mbaya.
Hata kwenye chakula.
Leo nitamuonesha.
Dada,
Leo nitamuonesha kwa nitamuonesha.
hichi chakula ninachokwambia, kwa aibu ulionitia, kula mwenyewe.
Leo alivyonifanya. Yes. We Cleo! Cleo! We Cleo! Cleo. Njoo. Hivi Cleo, hii ni nini? Hichi ni kitu gani Cleo mwanangu? Eh?
Si ugali huo shangazi.
Ugali na ngogwe jamani. Ugali na ngogwe. Cleo umeshindwa hata kwenda gengeni kwenda kutekata nyanya na kitunguu, kachumbari na kijipande cha papa. Leo ugali na ngogwe Cleo.
Shangazi, Madenge hayupo.
Hivi Cleo una aibu gani unanitia leo? Cleo una aibu gani unanitia leo?
Shangazi, mimi
Shangazi? Kisa nini?
Amekuja asubuhi na wageni. Sasa mimi nilikuwa nimetenga ugali kama kawaida na ngogwe zile nikaweka na chumvi. Nikawekea. Baada ya wageni wameondoka na shangaa na kuja kunipiga kule jikoni eti mimi nimeficha mboga nimewawekea ngogwe, mimi mchoyo si nini. Kaongea mambo kibao eti kwa nini sijachukua lile gengeni.
Lakini kwa nini shangazi? Kwa nini shangazi anaingia maisha yangu? Kwa nini anaingia maisha yangu?
Mimi nikaambia hivi siwezi kuchukua kitu mwenyewe hayupo na hii ndio mboga tuliotenga sisi ambao tunakula.
Anatupangiaje kitu chakula sisi hapa nyumbani kwetu? Kwa nini atupangie kitu chakula? Kwa nini atupangie kitu chakula lakini? Kwake hapa.
Kanipiga kama nini?
Eh?
Kanipiga kweli.
Kuacha nitalifanyia kazi, nitalifanyia kazi. Sawa. Hebu nyamaza.
Sasa mimi kupigwa hivi mpaka lini jamani?
Wewe acha, mimi najua watu wa kijiji hichi na hawa ndugu zangu wanavyotaka, najua. Yaani wanachotaka wewe mimi na wewe tukosane. Basi tusiwe pamoja, sio utafurahi nini yani. Hebu basi basi sawa. Usihuzunike. Mimi najua ataisha, sawa? Sawa. Hebu sikiliza muziki basi kidogo.
Sasa kama nilivyokuambia basi. Jua mimi nakupenda. Najua unasoma, lakini ninachotaka mimi hata kule shule uwe na maisha tofauti na wenzio. Umeelewa? Usiwe na shida. Unajua ni mzuri? Unajua wewe ni binti mzuri mwenye kila sifa, eh? Kwa hiyo wewe unastahili kuwa na mtu kama mimi. Nafikiri unaelewa. Magamba nani asielewa mimi ni nani? Mimi ndio Tash. Sawa? Unaelewa? Shida yako nini? So kwa mke wangu mimi nitapendeza kwa sababu ni msichana mzuri, mwenye zile sifa unazohitaji na mimi nitakuwa na wewe. Umeelewa? Eh? Umesogea hapa kidogo. Choo basi.
Naogopa kama Madenge
Madenge yuko wapi? Madenge atapita huku sasa ipo gengeni tu katulia eti. Binti, nataka ubadilishe maisha yako. Hata kipindi utakapomaliza shule nahitaji kuwa uniishi na wewe kama mke na mume. Sawa? Umeelewa vizuri?
Naogopa kama Madenge.
Nahitaji niwe na wewe na sina malengo mabaya na wewe. Kikubwa ninachotaka kufanya, nataka wewe uwe mke wangu wa maisha. Umeelewa? Nitakuwa nakupa pesa za matumizi kila wakati unapohitaji.
Tash, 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 tash. Taki mchezo na mtoto wangu. Nimesikia yote. Hivi Tashi nini?
Shikamoo shangazi.
Lakini kwani kitu gani kibaya nilichokifanya?
Na mimi nyumbani.
Kwani kitu gani kibaya nilichozungumza mimi na binti yako sasa tunaongea?
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua nimeona jinsi ulivyokuwa ukimuongea naye.
Lakini ungekuja kwa ustaarabu, ungeniuliza naongea naye nini? Sasa unakuja kunipigia kelele, umepata faida gani kunijezea hapa?
Kumbuka, kwanza umenichokora ndonya na kijiji cha moto.
Tangazo vitu vidogo kama hivyo.
Tashi.
Mimi na wewe tunafikia huko.
Unavyochezea watoto wote hapa Magamba. Mtoto wangu mimi pia Tashi. Unacheza.
Tunapigana kelele hivi. Sifikie huko bwana.
Sasa kwa kifupi ninachokuambia Tashi, mimi na wewe uswaiba wetu umekufa. Mwisho.
Achana na mambo hayo bwana wewe.
Sitaki uswaiba na wewe kama kabisa, pumbavu wewe.
Shangazi.
Kwenda kwa.
Huna jipya, mtoto kisha nasa.
Hapa uondoke.
Kitu mambo gani bwana?
Leo uondoke.
Unakuja kunichania nguo bwana, lakini mbona hivi?
Uondoke nimekwambia. Sasa mbona tugombane kila siku?
Mchania nguo namna hivi.
Kwani unang'ang'ania lakini?
Siku mimi nimekwambia naenda kwa wiki nzima bwana.
Unaenda kufanya nini?
Vipi bwana? Hebu bwana.
Uendi.
Hebu.
Leo uendi nimekwambia. Kaa.
Muona sasa. Yaani mpaka Kepi anatucheka hapa bwana.
Kwa sababu ya ujinga wako. Na hamna leo kuondoka. Utakaa hapo hapo. Yaani tumepata hivyo vijihela kidogo, baadaye hata tukafungasha tuongezee genge lile likuekue. Unachukua unaenda town.
Sasa kwa nini nimekwambia naenda kukaa sana kule? Naenda kukaa sana.
Nimekwambia hivi, hamna kuondoka. Wewe popote hapa.
Haya, tunakaa haya. Unataka tukae? Tunakaa.
Moja vipi?
Safi ndio vipi?
Safi za siku bwana.
Safi tu.
Mbona hatuonani?
Tupo.
Upo hapa?
Mwalimu, mimi nipo wala hamna wasiwasi.
Sasa nilikuwa naomba unipatie ile pesa.
Mwalimu, naomba unipe muda kidogo kwa sababu hela bado sijaipata.
Kumbuka zimeshakwisha wiki mbili sasa hivi.
Ni kweli.
Hivi nyie watu wengine mkoje?
Mimi mwalimu, wala sio wasiwasi na mimi nitakupatia hela.
Unakuwa na wasiwasi kwa sababu gani? Unachotafuta wewe ni uhasama. Iweje uwe mwepesi wakati wa kuja kunikopa, uwe mzito wakati wa kuniletea pesa yangu? Nipe pesa yangu bwana, mimi sikubali.
Mwalimu, mimi kidogo mpaka unaona nimekaa kimya, nilikuwa sijapata. Wala sio wasiwasi.
Mimi bwana nikwambie, mimi nina mtandao mkubwa. Wewe sasa hivi unatoka Magamba unakwenda Tanga kuangalia show ya 20. Umepata wapi pesa za kutoka Magamba kwenda kuangalia show ya 20 ushinde kulipa pesa yangu? Leo sikubali hapa.
Na sio uambiweje uelewe.
Ah, nini? Ndio redio yangu ndani.
Bora hata usikilize hiyo hiyo redio hapa, pana hamna kuondoka. Sasa wako uondoke. Ipo kwenye nini hiyo redio?
Ipo ndani huko yote.
Sehemu gani sasa, mbona hapo unapoweka mimi sioni?
Wewe mvunguni hapo.
Mvungu upi? Kuna mifungu mingapi? Mbona hamna? Yuko wapi? Kepi nakuuliza yuko wapi? Na unacheka nini?
Nini? Kumbe mimi kanituma redio ndani, redio iko hapa.
Yaani, nikwambie kitu, wewe ni sawa sana mtoto mdogo. Ukidanganya tu kidogo na pipi ushadanganyika. Mwenzako huyo kashapata kwenye afisi na msalaba.
Unasemaje?
Kwa hiyo wajinga wao.
Leo umeniuzi.
Ah, sawa, naelewa nimekuuzi, lakini ndio maana nasema hivi, mwalimu, naomba tuvumiliane. Mimi niko hapa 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 Magamba. Siendi kokote, mimi niko hapa hapa Magamba. Ala kwamba mimi naenda kwenye show wala mimi nitapata pesa kwenda kwenye show mwalimu. Nyingine yote.
Bwana wewe kama ni mtoto wa kijiwe na mimi mtoto wa kijiwe vile vile. Nipe pesa yangu.
Mwalimu, mimi sijataka.
Na kama mti mkavu hauchimbwi dawa, mimi mti mbichi hauchomwi kuni. Leo pesa yangu hapa inatoka, uniambii kitu hapa.
Kwani unafika mbali sana huko? Mimi sina nia kudhulumu wala sikudhulumu kwa mwalimu. Mimi tusifikie kwa mimi nakuheshimu sana na wewe siwezi kuvunja heshima hata siku moja. Lakini naomba nivumilie.
Mimi pia nakuheshimu, ndio maana nilikupa pesa. Ingekuwa sikuheshimu singekupa pesa. Sasa iweje leo unanisaudisha?
Ah, sikiliza mwalimu, sawa. Naomba nipe kidogo muda. Nipe muda. Acha niende safari yangu mara moja. Nikirudi mimi nakuletea hela yako. Wala usiwe na wasiwasi.
Tutaelewana vibaya. Tutaelewana vibaya. Siogopi kitu chochote mjini hapa.
Wewe nisubiri tu, mimi usiwe na wasiwasi.
Nasema hakuna nachoogopa.
Nitakuletea mwalimu hela yako. Tena nitakuletea.
Sasa naja kukuvunjia heshima mbele pale pale kwa shemeji, utatoa hela yangu wewe.
Siwezi kudhulumu hela yako mwalimu.
Haya, hamna neno.
Nitakuletea.
Poa.
Haya.